Kuna wakati watu wa soko walikuja na wakiwa na malilio wakasema kuna wale vijana wanatumia mihadarati, bangi, sijui nini. Na the same same day hata hatukulala. Mimi mwenyewe niliingia na askari na tukawafurusha. Ingawa huwezi furusha na siku moja na iishe, kwa sababu hao vijana ukiwafurusha wengine wanarudi, wengine wanarudi, wana keep on coming. Lakini wakati sisi tunaingia pale kuwafurusha wale vijana, hatuoni hata mtu mmoja akutuassist kama wale viongozi wa soko. Wanatupatia information alafu wanakata kona. Haya, mahali wananunua hizo mihadarati, wananunua bangi, wananunua nini, bado tu ni mfanyabiashara tu mwenzenu anawauzia. Si ni kweli? Si ni mfanyabiashara mwenzenu anawauzia? Si kuna mtu, si hata yeye anafanya biashara? Si ni biashara? Na kama ni biashara, nyinyi kama wafanyabiashara, what have you done about it? Ya kwamba sisi mnaelewana, mnasema area yetu hatutaki mtu auze kitu fulani. Si ni kweli? Mnasema sisi sehemu yetu hapa hivi mahali tunafanyia biashara, hatutaki biashara fulani ifanye nini? Ifanywe area yetu. Na kama kuna mtu atafanya biashara, anafanya nini? Anaondolewa. Tunaelewana kitu kama hiyo? Wacha tusaidiane, tusilaumiane. Tunajua mumeongea mambo mingi, including my own officers. Nimesikia kweli mmesema kuna ofisa labda wanachukua hongo, wanafanya nini, wanafanya nini. Si ni kweli? Na wao hakuna mtu ambaye kuja kwangu direct kuniambia mkubwa, kwa sababu huwa tunapeana mpaka namba zetu. Tunasema ukidhulumiwa na ofisa nipashe habari. Hakuna mwananchi amekuja kwangu kuniambia ofisa, kuna ofisa mwenzako mdogo amefanya hii, amefanya ile, amechukua hongo, amekata kona na kesi yangu. Hakuna. Wakati ya mikutano kama hii ndio unasikia mtu anafanya nini? Anajitokeza, anaongea maneno. Na sisi tuko kwa ofisi, tuko na nyinyi kila siku. Mbona msituambie hii maneno? Mbona msituambie? Kwa nini uingie kwa TikTok useme hakuna usalama, hakuna nini, hakuna nini? Na ukiangalia Isiolo si kama mahali ingine. Unaweza enda Somali ndio ujue maneno ya kumaanisha usalama ni nini. Officers wetu ambaye tuko na hapa saa hii Isiolo, tuko na officers wametoka mpaka Haiti. Walipeleka usalama huko, wameimarisha usalama na wamerudi na wako na sisi. Unataka kuniambia huyo ofisa ako na experience hata ya kuleta usalama nchi nyingine, hawezi linda sisi? Si watatulinda? Si wako na a lot of experience? So tusilaumiane. Nataka sisi tuketi sisi wote kama viongozi na tufanye nini na tutatue shida. Sawa sawa. Na mimi nataka nyinyi nawahitaji kwa wingi sana, especially wale viongozi wa soko. Msikose kuja kwa maofisi zetu tuongee. Mimi niko all the time. Mimi niko. So na maono mingi sana ambayo tunaweza jitolea sisi wenyewe tuseme. Kama kuna projects ambayo tunahitaji pia tuangaliwe. Ukiangalia katika sehemu hii, Mheshimiwa Senator, utaona buildings ambaye siko hapa ni imara, hata ni ya ghorofa. Lakini ukiangalia kwa ground mahali askari anakaa, angalia hiyo ni nyumba mheshimiwa, kweli askari anaweza kaa? Na kuna ghorofa hapa imejengwa na pesa mingi. Hii ni aibu sana hii. Umeweka askari kwa mabati kwa jua namna hii, alafu una expect askari akufanya 100% ile kazi unataka ufanyiwe ya usalama. Surely. Eh? So wacha tuambiane ukweli. Tunataka yeah, so ni jambo ya aibu sana. Ukiangalia katika sehemu hii yote, ukiangalia departments zingine unakuta wako na decent houses, wako na environment mzuri, maofisi mzuri kama hizi za kufanyia kazi, lakini ukifika mahali ya askari yako, hata report office ni mahali hata hakuna desk, hakuna meza, hakuna chochote, hata choo hakuna. Eh? What is happening?